Ni magofu ya vyumba vilivyoteketezwa mtaani Kawangware hapa jijini Nairobi, eneo mojawapo kati ya maeneo tofauti nchini yaliyoshuhudia ghasia za kisiasa wakati na baada ya marudio ya kura za urais yaliyoifanya tume ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa mshindi. Taswira katika eneo hilo bado ikionyesha jinsi madhara ya ghasia hizo yalivyoenea na kusalia kuandama waathiriwa. Waathiriwa wengi wakikata shauri ya kutorekodiwa na kamera zetu, ila wakipendelea kutunong'onezea uhalisia wa athari za machafuko hayo. Kwa sasa wakiwa ndio kwanza wanarejelea ujenzi wa nyumba na vyumba vyao vilivyoteketezwa, huku hatua ya kutegua kitendawili cha jinsi watakavyopata mali yao yaliyopotea ghafla kikiwashinda. Huko Kisumu, mkazi wa mji huo anayejitambulisha kama Joseph na ambaye kaunti ya Kisumu imekuwa nyumbani kwake na familia yake kwa zaidi ya miaka 20, anakadiria hasara anayoshindwa kuitaja. Joseph akikodolea macho mabaki ya jivu na sehemu za iliyokuwa nyumba yake kwa miongo miwili. Kwa sasa akikosa mahali pa kuita nyumbani au hata kutia godoro na kupata lepe la usingizi.
Naomba mahali ya kulala kutoka kwa nyumba yangu. Sijui saa ingine Mungu ataona, lakini miaka saa hii naona ni ngumu nipate mali kama hii. Nimerudi zero. Sasa naanza kuanza zero kukomboa nyumba, na ulikuwa na nyumba.
Ni masaibu sawia wanayopitia Wakenya waliojipata kwenye mkengeuko huo wa kisiasa ulioibuliwa na kuwashwa moto na matukio ya kisiasa ambayo kwayo hayakuwahusu ndewe wala sikio. Haya yanajiri wakati ambapo wakuu wa vitengo vya usalama kutoka kaunti za Nandi, Kisumu na Kericho wameshiriki kikao huko Chemelil kujadili hali ya usalama inayozidi kudorora katika mipaka ya kaunti hizo zenye watu wa jamii tofauti.
Karibuni, asanteni.
Na licha ya kwamba msimu na matukio ya kisiasa nchini yamepungua angaa kwa sasa, kwa familia na Wakenya waliopoteza mali yao kwenye ghasia zilizoshuhudiwa ni jinamizi ambalo linazidi kuandama huku wakijaribu kurejelea maisha yao ya kawaida. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.